Utamkuta kaka VVIP ana tiketi ya orange, yuko VIP B. Ningeomba hebu andaliwe hii ni mechi kubwa sana. Toka Benjamin Mkapa imejengwa haijawahi kuchezwa mechi kubwa kama ndio kuchezwa hii. Kwa hiyo kila kitu kifanyike, yani vile vikao vilivyofanyika vya maandalizi ya mechi kusiwe na hizo challenges. Lakini na kwenu washabiki, acheni ila, mna ila ya kuchelewa kununua tiketi. Tutatangaza kesho labda au kesho kutwa namna ya uuzaji wa tiketi utakavyokuwa, bei gani, zitauzwa wapi. Mechi tarehe 28, basi mpaka Jumamosi 5% tu ya tiketi zitakuwa zimeuzwa. Mnanunua tiketi siku ya mechi, matokeo yake nayo foleni mnaisababisha kubwa sana mkoni milango. Jizoesheni kununua tiketi mapema, lakini mamlaka za uwanja wa Taifa zitengeneze utaratibu mzuri, kwa sababu huo ndo mtoko, huo ndo mtoko wa kinchi. Outing of the country ni tarehe 28, mabibi na mabwana, huo ni mtoko. Njoo umevaa jezi lako la Yanga, umependeza, umepiga vidudu, huo ni mtoko. Huo sio kitu cha kukaa nyumbani, ni mtoko huo. Watu 60,000 ndani, na sio tutaweka screen tena kule Kaunda, pale nje kule tutatengeneza utaratibu. Yaani ni mtoko. Nani kishahudhuria finali ya yote katika C generation ya sasa hivi? Nyie wakati wa Biola Cup mlikuwepo, mna raha. Maana unajua kwa mwana finali. Kwa mfano mimi jana nilikwenda kuzika. Mimi muoga sana wa mechi. Yaani nikiwaambia kitu leo mtashangaa, surprise kwenu. Nimemaliza kuzika, nimerudi Dodoma mjini kama saa 10, 11, tukafika mahali tukala. Nikarudi hapa nilipofikia, nikasema nilale. Nikaambia msaidizi wangu saa 2:30 naomba niamshe. Nalala, hakuna mpira. Nikamwambia niache. Sasa kujiudhi wala kujipa stress. Basi usingizi wenyewe kwa hivyo hivyo mangamngam. Nikastuka nawasha simu 2:17. Nikaona Mayele. Naangalia Manara TV Mayele. Namwangalia mdogo wangu Miladi Mayele. Haraka nikaja sitting room kuangalia mpira. Nikaangalia dakika sijui ilikuwa kama ya 70 na ngapi sijui. Sasa kwa sababu mimi akili yangu nilivyoona ile post ya Mayele nikawa naamini ndio hilo goli moja nililopata. Na siku concentrate na kuangalia pale sehemu wanaandika matokeo kabisa. Yaani Mungu alinitoa huo ufahamu. Kwa mimi nikawa akili yangu yote najua tunaongoza 1-0. Kuna wakati sasa namsikia commentator alisema katika zile dakika za mwisho mwisho kwamba Yanga wa Marumo wanahitajika wapate goli 5. Nikasema kumbe hata wanao wanakosea, 5 vipi? Kwa sababu kama tunaongoza 1 maana yake 4-1 wamefuzu wao. Sasa 5 vipi? Nikaona hata hizo 4 utazipatia wapi? Baadaye wale jamaa wakapata goli. Kwa hiyo mimi nikaanza pale kushangilia, nikatengeneza kiclip changu. Mimi nashangilia draw tumefuzu. Hamwezi kuamini. Yaani mpaka ile clip unatengeneza usiku, najua mechi imeisha draw lakini tumefuzu. Nikatoka usiku nikaenda kwa marafiki zangu huko for dinner na nini, nimerudi mimi najua 1-1. Nilipoongea na Rais Hersi usiku, namuuliza Hersi, kuna goli kafunga, nimeona clip nimetumiwa hapa, kafunga Msonda. Lile goli kwa nini refa kakataa? Lilikuwa shida gani? Akasema limekataliwa. Ile si kwa kumbe tumeshinda. Wallahi wa billahi, saa 8 usiku Hersi ndo ananiambia jana tumeshinda 2-1. Yaani sijui chochote. Mimi najua mechi imeisha draw 1-1, nimekuja usiku najiandaa kulala, kumbe tumeshinda 2-1. Uoga. Kwa hiyo mechi nimeirudia kupitia nani leo. Yaani mimi huwa mechi nyingi hizi kubwa na naangalia marudio. Mechi kubwa zote. Ni bora mimi niwe uwanjani, naweza nikastahimili pressure kuliko pressure kwenye TV. Hiyo kwenye redio ndo sithubutu, wala sijawahi. Kwanza nishasahau mambo kusema. Yaani sithubutu hata kidogo. Hawatangaza anakwenda, wao watanitoa roho asubuhi tu. Hiyo kwenye TV siwezi hivi mechi ya Yanga siwezi. Nitaangalia, nitaibia ibia mpaka tushinde goli 2 ndo nakuja. Lakini usiku labda kwenye mechi za ligi Azam TV uzuri wake wanaturejeshea, DStv wana access vile ya ku irekodi na kwa mechi nyingi mimi naangalia. Sasa jana ndio nimedhalilika mpaka saa 8 usiku. Maana ningeamka asubuhi inawezekana ningeposti sare ya jana jinsi watu wangenishangaa kwenye Instagram. Ningeonekana kituko cha mwaka. Nchi nzima wanajua Yanga wameshinda. Peke yangu najua mechi imeisha 1-1. Sorry sana brother Musonda. Nimechelewa kung'amua goli lako lilikuwa hivi, lilikuwa la pili ndio la kwanza leo. La pili si nimechelewa kabisa kujua. Kabisa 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 total. Kuna swali, kwa nini tuanzie home na nusu tumeanzia nyumbani? Bahati mbaya sana watu wetu huwa ile ratiba ilivyotoka, siku ya ratiba ile CAF walishapanga mpaka mshindi wa robo fainali hii akiingia nusu ataanzia wapi, akiingia fainali ataanzia wapi. Hii ratiba haikutoka jana wala haikupangwa jana. Hii ratiba imepangwa siku ile tuliopangiwa kucheza na Rivers, kwamba Yanga akimtoa Rivers atacheza na mshindi wa Marumo, si na timu gani. Akimtoa Marumo atacheza fainali aidha na USM Alger au si na timu gani. Na akiingia fainali, ratiba ilisho, bahati mbaya mkufuatilia wengi. Mimi nilishajua kabisa sisi tukiingia semi tutamalizia away, tukiingia fainali pia tutamalizia away. Ratiba ilishatoka. Bahati mbaya mkufuatilia. Tunapata kiasi gani tukichukua kombe? Shehe, heshima ya kombe kwanza. Mimi hata sijui wala sitaki kufuatilia hela. That issue hapa ni heshima. Kwa mfano, mimi niwapeni mfano nini maana ya heshima, nini maana ya hela katika mambo haya ya makombe. Wote mnafahamu bingwa wa NBC Premier League anapata pesa kidogo kuliko bingwa wa Azam Federation Cup. Haya, NBC Premier na Azam Federation, lipi lina value zaidi? The issue ni heshima ya kombe. Hayo pesa tutajua baadaye. Who is Tetezo? Umeme uwe na generator backup. Wazo zuri, naamini TANESCO, mamlaka ya uwanja, hizo aibu aibu hizo hatuzitegemei. Na kwa sababu mimi naamini rais wa nchi atakuwepo. Je, ikitokea timu Tanzania inamhitaji Mayele mtamuuza? Kwanza hakuna timu itakokuwa hata kutusogelea, unaanzaje? Hela wanayo wao, kwanza walipane bonus. Hela timu gani inaweza kumfikiria Tanzania? Of course Mayele amejitangaza sana Afrika. Mayele amejitangaza kweli kweli. Ticket bado hatujasema, lakini ndani ya siku mbili zijazo tutasema. Mayele amejitangaza sana Afrika na amefanya kile ambacho tumempa hadi hivi. Ni kweli Mayele na Profesa Nabi mpaka sasa hivi hatujapata ofa yoyote ya Mayele, hatujapata ofa yoyote ya Profesa Nabi. Ninachojua ikija ofa mchezaji kwa mfano kuuzwa ni kitu cha kawaida. Ndio hili nilikuwa nazungumza kuhusu Feitoto. Kama kuna klabu italeta ya nje ofa nene nene ya kuhusu Fiston Mayele, tutakuwa shamba tukataa. Ndio maana sisi hata Fei walete ofa tulisema. Unaona kuna timu ingeleta mzigo ile basi tunamtaka Faisal. Dola 800,000 hapa au milioni 600 tunauza. Nategemea sisi tunaona ujia nayo value. Ikitokea timu ikaleta ofa nene ambayo Yanga ita benefit, mchezaji ata benefit, klabu ile itaenda kuendeleza kipaji cha mchezaji. Why? Why? Tutamuuza. Yanga haijaanza kuuza leo wachezaji. Yanga haijaanza kuuza leo wachezaji. Miaka na miaka. Nonda Shabani aliuza tena. Si Yanga Afrika. Tena 1995. Tena tumemaliza mechi, angalia Mungu anavyozileta hizi incident. Tumemaliza mechi kucheza na klabu inaitwa Val Professional ya South Africa. Val Professional ikamnunua yeye. Kuna mchezaji anaitwa Bitumba Yela. Wakati huo wengi bado walikuwa wanatoa toa funza vidoleni huko vijijini, mnakaa mnatoa toa funza vidoleni. Mnamjua Bitumba Yela? 1995 imekuja ofa ya Nonda Shabani dola 10,000 those days. Dola 10,000 tukamuuza. Baadaye akaja kuwa star mkubwa, akacheza mpaka Monaco, akacheza matimu makubwa.
Wakati bado mko vidoleni mnahangaika na visindano. Mnakuwa na visindano vidogo au mnachukua miba mkali mna leo mnakuja mnatuelekeza si mpira kuku nye. Another question. We miaka hiyo tu bitumba ulikuwa unamekaa na kisindano chako, tena vile visindano vya vijijini vile unachonga mti che che che, unachonga unachonga unafunza. Leo unakaa unanielekeza mimi mpira, unajua eh. Bugatti, naomba nikuulize, endapo Yanga itabeba ndoo utaenda kuwapokea? Shekhe, swala lako la msingi sana. Nitashiriki kila tukio la mapokezi. Tena sio kushiriki kwa sababu kwani mtu atakuwa anajihusisha na mpira, sinajihusisha na furaha. Sasa mimi sitakuwa kama wewe tu shabiki. Na achaje? Bugatti mfalme, sijafikia huko. Mfalme Yanga shekhe, na mfalme mkuu ni Mungu. Mimi sijafikia huko. Mfalme mkuu ni Mungu, mfalme ni Young Africans. Mimi mtu tumuumba Mungu, niko napigana pigana maisha. Hukumu yake inakisha, unakolea. Hukumu yake inaisha lini? Hukumu ishatolewa, labda useme kesi, yani hiyo judgment yake si unakusudia, yani nadhani unakusudia lini adhabu itaisha? Ni mwakani. Mwakani inshallah, muwe na subira, kama watafungulia mwaka huu alhamdulillah, wakikataa basi pia mimi kwangu sina shida sana, kwa sababu wakati mwingine unaacha tu mambo yaende, basi baadaye haki na batili itajulikana. Tuwala tusifanye haraka, wakiamua hewallah, wasipoamua pia hewallah. Mwaka mzima nimekaa huu, nimemiss of course kuona mpira, nimemiss sana, nimemiss zaidi kuona mechi live, kwa sababu kama nilivyowaambia mimi sio mpenzi wa kuangalia kwenye TV, kwa hiyo naangalia kwa tabu, kwa sababu na pressure na kwa mengi. Kwa hiyo kitu nilichomiss zaidi ni kukosa kwenda uwanjani live. Nimemiss zaidi washabiki wa mpira, zile vibes za uwanjani. Nimemiss vitu vingi, na bahati mbaya sana mimi ndo nimekuwa binadamu wa kwanza kufungiwa ambaye siruhusiwi hata kuna mpirani. Wenzangu wote, kuna mmoja rafiki yangu Shafi, nimemuona mpaka South Africa mechi yetu Yanga. Yeye kafungiwa kama tena, kafungiwa miaka 5. Lakini yeye ruhusa kwenda, ila mimi ndio hivyo, lakini naacha tunasema tusame. Tusame. Maana siku moja nilijaribu kusema nitaenda mpirani. Watu wa Yanga siku ya gari zao zilikuwa zikifika napekuliwa kwenye mabuti. Labda aje, yani mimi nikakaa kwenye mabuti Bugatti. Kwa nini? Kwa lipi? Wewe mimi niliwatania. Kwa hiyo mimi sema huaga naamini maneno yako mwamba, una baraka zako. Alhamdulillah, shukran na kushukuru. Sina baraka zote isipokuwa maono. Baraka ni kitu kikubwa zaidi. Baraka ni kama karama. Sisi tuseme tuna maono na maono yetu yanaenda na uhalisia, kwamba mimi nilipo hapa Yanga ninavyoiona hii, baada ya muda, kwa mfano Yanga itakuwa klabu ya kwanza leo, naongeza lingine nchi kujenga hizi katika hizi klabu kubwa kujenga uwanja wake proper wa mpira. Kule ni uongo mtupu, haitajengwa hata tofali, watazuga tu, watapeleka maengineer, watapeleka macontractor, watapeleka uongo mtupu. Mimi nawajua vizuri wale. Yanga hii ya Hersi na Ghalib itajenga uwanja wake ya kwanza tena pale Kaunda. Nisikilizeni mimi. Mimi nawajua wale ni babu mashi, tofali moja lile. Si hapa katikati lilichangishwa kukawa na ile nani zaidi, tukasema tutanunua, wakaweka peleka mifuko ya simenti. Sheikh, mtaongopea watu mpaka lini? Hawa watu mtafanya mazuzu mpaka lini? Wakapeleka mifuko ya simenti, wakapeleka nondo. Mimi nikamwambia watu wangu, nisikizeni, sio peleka nondo, wapeni mwezi. Zile nondo zipo. Yale mabati yapo. Kwanza kwenye uwanja mpira mabati yanahusu nini? Mabati yamejazana, sasa tunakwenda kujenga bwalo la shule. Sheikh, inawezekana vipi? Hawa tunafanya uchale. Tupe gharama za kwenda Algiers. Tutawaambia baada ya kupata ndege ya serikali, Mheshimiwa Rais aliyotukabidhi tutaisema. Unajua timu leo ndio inarudi. Unaondoka jioni hii, inakuja nadhani napitia Nairobi, tutafika hapa usiku sana, na kesho tutakwenda direct Dodoma, kwa maana ya Singida kupitia Dodoma. Hakuna kupumzika. Mimi ni Kolo, nataka nirudi timu yetu ya asili. Ewa. Sasa wewe shekhe, kwanza wewe peponi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, bwana Kolo, nikupe hadithi moja. Kila Mtanzania ukizaliwa tu pia pale hospitali au kama kijijini kwa bi mkubwa, unapozaliwa tu Wewe automatically unakuwa mwananchi. Hayo mengine yako na makolo tuliokwenda kule ni kama vilana lana fulani tu hivi vya kukosa heshima. Kwa wewe rejea, tunataka Ghalib ahutubie nchi. Ghalibu mtoto, Ghalibu mdhamini, Ghalib gani hapo? Hujaweka vizuri. Maana mimi nina Ghalibu wawili. Na Ghalib mwanangu na Ghalib mdhamini wa Yanga. Ghalib yupi? Ghalib duniani wako wawili tu. Ukiwa na mwingine anaitwa Ghalib, wewe ongeza kwa mwisho weka Abu Ghalibu. Lakini Ghalibu wako hawa wawili. Ghalibu ndo mko wengi, mamilioni mnaitwa Ghalibu. Sasa wewe Ghalibu yupi unataka uhutubie? Ghalibu mdogo ndo kwanza na miezi mitatu. Ghalibu mdhamini mfadhili wetu yuko South Africa, hajarudi. Atarudi hapa inshallah Jumamosi au Jumapili. Wewe unamtaka Ghalibu gani? Au unamtaka Ghalibu? Kwa hiyo mimi nadhani nimeongea na nyinyi kwa kirefu. Kama kutakuwa na maswali ya ziada, Bugatti kwenye paredi utahusika au ndio umefungiwa? Paredi haihusiani na kufungiwa. Paredi ni kitu kingine. Paredi kwanza unajihusisha, kwani paredi mimi nakuwa nafungiwa nini? Kwani wewe yani alafu wananchi najua mna hamu, yani raha ya paredi. Raha ya paredi. Na hii nitumie fursa hii. Sheikh, mimi nishavuka mambo ya meneja habari, afisa habari. Mimi nishavuka hivyo vyeo nilikuwa navyo 2013. Sasa mimi ni msemaji tu. Level yangu tena kwa meneja wa habari, sheikh. Mimi mwenyewe ni meneja. Simba siwezi kwenda. Kwa sababu Simba nilikwenda kwa ajili wakati ule kutafuta riski. Mambo ya kiriski. Mimi ni Yanga, nimezaliwa na wana Yanga, nimekulia Yanga, nimecheza Yanga kidisi, nimeishi mtaa wa Yanga. Kule nilikwenda kutafuta riski. Waliletea ofa Yanga wakati ule hawakuniona, hawakujua ninachokifanya, wakaniletea makolo, nikienda kutafuta riski, baadaye nikarudi timu ya Upendo. Sana yani narudi kufanya nini? Ili iwe nini? Alafu neno la meneja wa habari mimi nishavuka shekhe. Yaani mimi nawezaje kuwa meneja sasa hizi? Haji Makombe, yes, yeah, Bugatti Makombe, nina nyota hiyo. Hiyo alhamdulillah. Yaani nina nyota. South mtanunia nini? Mtanunua wachezaji. Kwa vyote vile lazima tuongeza baadhi ya wachezaji katika usajili. Lazima. Huwezi kuwa na kikosi kile kile msimu mzima. Tutanunua wachezaji. Hatujui kutoka South au wapi, lakini tutanunua wachezaji. Timu baada ya mashindano haya msimu kuisha, kocha atatupa ripoti yake, uongozi utakaa na kocha kuona nani, lakini lazima kutakuwa na in and out. Wako watakaoingia na watu wako watakaotoka definitely. Hiyo ni clubs yote kaka Haji. Wanakuogopa na mdomo wa kinabii. Du jamani, tena kunifanisha na Muhammad tena huko tena kufuru. Sina huo mdomo, lakini na maono kama nilivyosema, maono tu, maono. Mimi naangalia sana mpira, najua, naangalia, afu nawajua vizuri Makolo. Yaani ile nilikuwa naambia Makolo Yanga naenda, una mdomo, una maono makubwa alhamdulillah. Alhamdulillah, shukran sana. Jamani, nimeongea kwa muda gani? Almost ha? Dakika 36 ni ndefu sana kwenye Insta live eh? Nimejitahidi. Basi nimalizie kwa kuwashukuru na nimwambie watu wangu wa Manara TV, kwa wale ambao hawajakuwa Instagram sasa hivi tutatengeneza hivyo vipande, watavitengeneza, watavileta kwenu ili viweze kwenda YouTube na baadaye kwa wale ambao ya haya niliyosema. Lakini washukuru sana wananchi, niendelee tena kumshukuru Rais. Kila la kheri. Unasemaje? Wasaidizi wangu wananisumbua, sema tu.
Utafanya live siku nyingine.
Live?
Tena itabidi tena.
Okay, ananiambia nisahau kuambia kwamba nitafanya live.
Maswali mengi, comments nyingi.
Maswali yamekuwa mengi, comment nyingi, sijaweza kujibu yote, lakini nadhani tutafanya Jumamosi inshallah. Kila la kheri, asanteni sana, kwaherini.